Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi wa Asha Yummy. Najua mmenimisi wapenzi wangu, basi nimewapikia pilau ya nazi na kuku wa kienyeji. Pilau ya kuku wa kienyeji ya nazi ni tamu balaa, tamu kweli kweli. Kama we hujawahi kusubscribe katika channel yangu, please usipitwe na neno lililoandikwa subscribe, na itakuja kengele mbele yako, usiache kuibonyeza ili usipitwe na video zangu nitakazokuwa na posti mara kwa mara. Na kama huja ni follow Instagram, naitwa Asha Yummy, usiache kunifollow. Huyo kuku wangu nimemsafisha na hapo ninamtia pilipili manga nusu kijiko, nimeweka na vitunguu saumu pamoja na tangawizi mbichi vijiko viwili. Nimetia nyingi humu kwa sababu nikipika pilau sitaki tena kuongeza kitunguu saumu, nataka nibakishe na supu. Kwa hiyo hapo nimeacha kama dakika mbili imechemka kidogo, halafu nimekamulia kipande cha limau ili aweze kuwa na testi nzuri kuku wangu. Utamwacha tena, tena kama dakika 3, halafu utamtia maji ili aweze kuiva vizuri. Kuku huyu ni kuku mgumu, tunaita kuku wa kienyeji, kwa hiyo anatakiwa lazima aive. Utahakikisha unamtia maji mpaka anaiva na unambakisha na maji ya supu kwa ajili ya kupikia pilau yako. Kama unavyoona mimi hapo nimefanya. Pilau ya nazi wapenzi ni tamu sana. Kuna watu wengine hawajawahi kupika pilau ya nazi, kwa hiyo nimewaletea hapo. Basi na viungo vya pilau, mchanganyiko, mafuta ya kupikia, viazi viwili, kikombe kimoja cha tui la nazi na kitunguu saumu, vitunguu maji vitatu, karoti moja pamoja na pilipili boga kipande na pilipili za kuwasha kama tatu. Weka mafuta jikoni, weka mdalasini mzima, kaanga dakika moja, halafu weka vitunguu vyako uanze kukaanga. Wajua mdalasini ukitanguliza, ukipika kitu chochote ambacho cha kutia mdalasini, yani weka mdalasini mzima uanze kukaangia, unaleta harufu nzuri ya chakula. Tena sio mdalasini tu, unaweza ukatumia na vitu vingine, kwa mfano iliki, ukachanganyia umomo na kadhalika. Ili vikishaanza kupata mafuta tu kidogo, vikichemka, alafu ndo utatia vitunguu. Basi nimekaanga vitunguu vyangu mpaka vimebadilika rangi, nimetaka visiungue, visiwe brown sana na wala visiwe vyeupe sana. Viwe saizi kama hiyo niloweka hapo. Nimeweka viazi vyangu vile viazi vyangu vilikuwa vinne. Kwa hiyo viazi vyangu nimetia humo, halafu nafunika kama dakika 2 ili viazi vipate kulegea. Usipike viazi vihakikisha vikaiva sana humo, vinatakiwa viive kiasi tu, baadaye vitakuja kuiva tena ukifunika wali wako. Hapo utaweka moto wako wa saizi, halafu nimeweka na ile carrot kama unavyoiona hapo nimeitia, na nimeweka na pilipili boga pamoja na pilipili mbichi. Utaivisha kidogo kama dakika 2-3, halafu utaweka mchanganyiko wa viungo vya pilau, pilau masala utatia humo, halafu utachanganya vizuri. Na baada ya hapo ukisha kuchanganya, kishaanza kuiva kidogo hivyo vitu, utaweka ile kuku yako pamoja na ya supu ulomwachia kwenye kuku. Kama unavyoona hapo, utafunika kidogo, halafu utaweka maji. Nimetumia maji kikombe kimoja na nimeweka na chumvi kikombe kimoja cha maji, supu kikombe kimoja niloibakisha. Nitaweka na tui la nazi kikombe kimoja, kwa mchele vikombe 2.5. Mchele huu bwana haunywi maji na ni mchele tu wa kawaida mzuri sana, mchele wake mtamu. Mchele huu tunauita Yasmin. Lakini hapo nitaweka na tui la nazi kama nilivyokuambia. Utachanganya vizuri hapo, halafu utafunika mpaka uhakikishe unakauka.
Weka na moto wako wa size, ukishaweka tui la nazi. Huu wali ni mtamu sana wapenzi wangu, tena sana. Kama ulivyoona hapo nilivyofanya, baada ya kukauka hapo sasa unaweza ukaupindua kidogo kidogo. Unaweza kuchukua uma ama ukachukua mwiko ukatia kidogo, ukafanya taratibu, usiuvunje wali wako. Lakini huu mchele sio ule wa kunyooka. Mchele wa kawaida ni mzuri sana na ni mtamu sana kwa kupikia pilau kama hiyo. Mchele mtamu tunauita. Basi kama unavyoona pilau letu mashallah limekauka na linachambuka vizuri, na ungeongeza maji hapo basi wali ungeroa. Kama unavyoona hapo pilau limeiva na liko vizuri sana. Sasa tunalipakua pilau letu. Pilau hili unaweza ukala kwa saladi, ukala kwa kachumbari ama pilipili na kadhalika. Kama unavyoona mimi hapo nalipakua, linachambuka na ni tamu tamu sana pilau la nazi. Kama wewe hujawahi kupika pilau la nazi, basi tizama video yangu halafu upike pilau lako la nazi na ufuate maelekezo kama ulivyoona mimi nimekwambia hapo. Nimeshalipakua pilau langu. Karibuni sana tule pilau letu na ni tamu tamu sana ajabu. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Kama hujawahi kusubscribe katika chaneli yangu, usiache kusubscribe na usiache kuweka comment yako na kuweka like yako. Asanteni sana kwa subscriber wangu kufika 8,000. Nimefurahi sana na muendelee kushare pamoja na mimi. Nitazidi kuwaletea video nzuri mara kwa mara. Shukrani sana wapenzi wa Asha Yummy.